Mwashamu Baba Askofu, President wa Baraza la Maaskofu, Washamu Maaskofu Wakuu, Washamu Mababa Askofu, waheshimiwa na wapendwa viongozi wa mashirika ya wakfu na wapendwa wana chuo na ndugu wengine wote tuliomo humu, kwa namna pekee wana secretariat ya maaskofu. Siku kama hizi sio za kusema mengi, ni vizuri zaidi kusikiliza wengine wakisema, halafu na kwenda unajipima, maana pengine wanakupatia sifa kama vile nilivyosikia siku ya Dominika, nikajua kumbe watu wanatamani niwe hivyo, si kwamba ndivyo nilivyo. Kwa hiyo inakuwa ni muda wa kujifunza daima, ni nafasi ya kujifunza, na ni vizuri zaidi kusikia kuliko kusema. Lakini napenda kutoa neno moja la shukrani kwenu mababa askofu. Nimekuwa pamoja nanyi kwa miaka mingi. Mwaka huu ni wa 37, karibu naendea 38 kama askofu, na katika kipindi hicho wengi wenu tumekuwa pamoja na tukahimizana na kuimarishana. Wakati huu ni wa kusema asanteni kwa kuniimarisha na kunifanya niwe kama nilivyo. Wapendwa wana secretariat, niseme nini? Asanteni, asanteni kwa namna pekee kwa hii sanamu ya Mtakatifu Joseph ndio nikabidhi. Nilipokuwa mdogo kabisa, nisijue ninachosema na ninachotamani, nikasema mimi nataka kuwa Polycarp askofu na shahidi. Na mama akawa ananijaribu kunifundisha, lakini haikuweza kuingia kichwani. Anaitwa Polycarp hawezi kuwa padri, hawezi kuwa kingine ila askofu na shahidi. Sasa hiyo ilikuwa ni katika utoto. Lakini polepole nilipoanza kujua nini maana ya askofu na shahidi, nikasema uaskofu sitaki wala ushahidi sitaki. Ninalotaka ni kuwa padri. Ni kuwa padri. Alafu nilikuwa na paroko mtu mwema sana, Mjerumani. Wajerumani kwa desturi ni wakali wakali, lakini yeye huwezi kuamini ni Mjerumani. Mtulivu ajabu. Katika matamanio ya ule nilipoanza kukua, nikafikiri nitakapokuwa padri sitakuwa paroko, lakini nitakuwa paroko msaidizi wa huyu Padri Andrea. Nikadhani ndio upadi wote. Kwa hiyo nilikuwa naelekea huko. Baadaye nikajua kwamba yeye ni misionari wa Afrika, huenda tusikae pamoja.
na nini. Kasema basi nadhani kitu kizuri ni kutamani uparoko mimi mwenyewe na kuambia nilitamani kuwa paroko, nitamani sana kuwa paroko, lakini kijijini kama Tunduru vile, ambayo sikuijua kama ipo duniani Tunduru wakati ule, lakini nilikuwa natamani mahali kama pale. Na ndio maana kama nilivyosema siku ya Dominika, Baba Mtakatifu aliponipeleka kwenye mazingira ya Nachingwea, Tunduru, Masasi, nilijisikia niko nyumbani kabisa. Na aliponiambia kurudi Dar es Salaam, nilimtii kwa sababu ni Baba Mtakatifu. Na ile hamu yangu ya kuwa paroko sikuwahi kuipata, kuitekeleza. Nilipopata upadi mwaka ule wa 71, baba askofu wangu akaniambia utakuwa katibu. Sasa katibu unaweza kuchagua mtu mwingine yule, kwani kuandika kunahitaji upadi? Mimi nataka kuwa paroko. Wapi? Baada hapo ndio mambo kama yalivyokwenda. Sasa nilipopata mtu wa kunisaidia, Baba Ruwaichi, sitaacha kukusahau, kuniondoa kwenye msalaba wa askofu, au kumwezesha askofu nani Baba Mtakatifu anipumzishe katika hiyo sitasahau. Nikasema sasa nitakufa bila kuwa paroko. Ndio nikaanza shughuli ya kujenga kanisa kule Bagamoyo. Sasa siri pana askofu mteule wa Morogoro ambako Bagamoyo. Hamu yangu ni hii. Sasa imeshapita kuwa paroko, siwezi. Lakini nadhani utakuwa na wema wa walau kunifanya askofu msaidizi wa pale Makurunge ninapojenga kanisa. Na sasa katika mazingira hayo napenda kuwashukuru wana secretariat. Siwezi nikaelewa mimi utume na shughuli ya uchungaji bila Mtakatifu Joseph. Kwa nini? Kwa sababu padre aliyenibatiza aliitwa Joseph, baba mzazi Joseph. Na katika mazingira ya kukua tulikuwa na nilikuwa na kina Polycarp, tulikuwa watatu katika kijiji chetu, na wote ajabu baba zetu Joseph. Kwa hiyo Joseph alishakuwa ni sehemu muhimu kabisa kwangu ya uchungaji. Na naomba mapadi wa secretariat na wana secretariat mlionipa hiyo sanamu ya Mtakatifu Joseph, naomba mniruhusu, mkikataa nitaiba. Naomba mniruhusu hiyo sanamu niende kuiweka huko Makurunge, kwa sababu hata wakininyima uparoko msaidizi, usininyime baba, walau Yosefu atakuwa pale na mimi nitakuwa napita, wala hutanikataza kupita pita pale. Ndio maana nashukuru sana kwangu ni zawadi kubwa. Nilikuwa namweleza mama mkuu wa CDNK kwamba mwaka ule nilipopata uaskofu mwaka wa 1984, Nilipita kule kuwatembelea masista wa shirika hilo la CDNK, na kwa sababu nilipokuwa rector nimefanya kazi nao kwa karibu sana. Basi nilienda na mama mkuu, Mama Cecilia, wakati ule akasema nitakupatia zawadi. Akanipatia kitambaa kikubwa imefumwa sanamu ya Mtakatifu Joseph na mtoto Yesu. Nilikuwa namueleza kwamba hiyo picha ninayo mpaka leo kwa miaka yote, na siku moja ukipata nafasi uje kusudi nikupige picha mbele ya sanamu hiyo, ukaonyeshe wanashirika kwako kwamba sijaitupa na sitatupa, ila wale watakao kuwepo ninapozikwa wanizike nayo. Mababa, mnakumbuka nani Mzee Mwinyi alisemaje, mtu akisha kuwa mzee hajui wapi ni kichwa na wapi ni miguu. Anashtukia naongea ongea tu, na mimi sasa nataka kuwa sijafikia umri wa ule, lakini hatari hiyo ipo. Kwa hiyo naomba niruhusu nimalize hapa kwa kusema kwa wote, asanteni sana kwa jioni njema hii ya leo. Mwenyezi Mungu atubariki sote na tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuimarishana. Kuna wengine niliwaimarisha kama mwalimu katika seminari, wengine nikiwa kama askofu wao katika majimbo. Sasa leo ni kazi yao kuniimarisha mimi. Ni kazi yao kuniimarisha mimi, na naomba tuendelee kuimarishana mbele ya Mwenyezi, na Mwenyezi atulinde sote. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.